Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mpenzi wake Uchebe mpya.
Ambaye
Mama yake hao sio mke na mme.
au bado wote, yani Uchebe nanili Shilole hana mme, Uchebe naye hana mke, ila wana wapenzi. Lakini bora kidogo Uchebe nani Shilole kapiga hatua mpaka wamevishana pete, tunaita ni wachumba.
Wamepelekana mpaka kwao nyumbani.
Wamepelekana mpaka kutambulishana vitu kama vile. Kwao Uchebe ana mpenzi, Shilole ana mchumba. Umeona? Vitu vitu tofauti kabisa.
Okay.
Kwa ashamvisha pete ya uchumba, kinachofuata pale ni ndoa.
Hatua hiyo tayari.
Sasa tupo naye Agnes.
Agnes.
Agnes bana ni wa moto.
Huyu mpenzi wake Uchebe huyu. Sasa ameweza tu kupost hapo picha yake na yeye amekuja na kuandika kwamba hivi ni kwa nini wanawake hatupendani?
Hivi ni kwa nini?
Hivi ni kwa nini wanawake hatupendani?
Okay.
Alafu akaweka pale hashtag Visionary Woman 2021, alafu akaweka tena hashtag pisikali.
Yeye ndo piskali sasa.
Si yeye.
Anauliza kwa nini wanawake hatupendani?
Kwa nini wanawake hatupendani?
Kwa nini amemkuta nini mpaka anasema hivyo?
Sijui. Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba usharogwa na mama ntilie, kwamba tayari umesharogwa na mama ntilie.
Mama ntilie ambaye ndo atakuwa nani sasa?
Shilole.
Okay, kweli anauza chakula. Kweli kwa sababu ni mza chakula, kwa hiyo tumuite mama ntilie.
Mama ntilie.
Okay, kwamba umeshaorogwa na mama ntilie.
Kwamba umesharogwa na mama ntilie tayari. Agnes akaja akasema kwamba umejuaje? Wewe ni mganga nini?
Kwa maana yake kusema kwamba wanawake kwa nini hatupendani, kwa maana yake kalogwa.
Kampiga juju. Huyu hapa akaja akasema kwamba ninavyolijua sasa lile limama lina roho ya kwa nini yani. Namchukia paka basi. Sasa kwamba mpuzi wewe, mwenzenu yuko busy na maisha yake. Anasema na wala hawazingatii kabisa, mnamuwaza tu nyie. Kwa sasa kwamba mpumbavu wewe. Anasema kwamba sio lazima utufuatilie, kila mmoja dili na maisha yake. Kwa sasa kwamba akuroge kwa kipi? Pambana na Mario wako. Usitafute kiki. Mwanaume amuache mwenyewe alafu akuroge wewe. Phew. Kwa sasa kwamba alimuacha ukaachwa, mbona bado anaparamia watoto. Anasema kwamba yule hawezi kumove on. Anasema kama alimwacha Uchebe, kwa nini ameingia kwa mtoto tena? Kuna ni yule ni mtoto kwa hiyo.
Nani
Romi ni mtoto.
Romi? Si bado wanamuona ni kijana kwa sababu kembamba nini, kwa wanakachua labda ni kadogo, lakini yule Romi ni mtu mzima. Kulingana na maneno ya Shilole anasema kwamba ana miaka kama 30 na kitu. Kwa hiyo 30 na kitu ni mtu mzima. Hata kama 31 basi ni mtu mzima vile vile. Ni mtu mzima.
Huyu hapa anasema kwamba mdada huyu anaonekana ni mzuri kweli kweli, lakini unatukana wanawake wenzako mitandaoni, hata ipendezi kabisa. Sasa Shilole kawakosea nini jamani? Huyu hapa anasema kwamba anasema tukimpenda sisi natosha, sio lazima umpende na wewe. Anasema unamchukulia kwamba unamchukia mwenzio, hiyo ni roho ya kichawi kabisa, shindwa. Mwingine akasema kwamba wewe mbona umpendi Shishi?
Anauliza sasa Agnes,
Agnes kwamba wewe mbona umpendi Shishi? Kama wanawake hampendani, wewe mbona umpendi Shishi?
ampendani. Okay.
Agnes akaja akajibu kwamba kwani yeye ni Mungu?
Mpende kwa nini Mungu?
Nimpende kwani yeye ni Mungu?
Moto. Majibu.
Huyu hapa akasema kwamba kuona wewe kumbe haupendi wanawake wenzio, au sio?
Kwa maana hiyo, kwa sababu kasema mbona wanawake hatupendani?
Kwa sababu yeye Agnes kauliza hatupendani. So huyu hapa akaja akasema kwamba Agnes akaja akasema kwamba nimpende kwani yeye Mungu. So huyu hapa akamwambia kwa kumbe hata wewe upendi wanawake wenzio, so acha msipendane. Kwa sababu kwamba labda anasema kwamba labda tukuulize wewe kwa nini umevunja ndoa ya watu?
Okay.
Agnes akaja akasema ndoa ipi tena?
Ndoa ipi?
Huyu hapa anasema kwamba Mwanike achana na watu. Mwanike, unajua maana yake?
Mwanike.
Mwanike maana yake mwanamke.
Mwanamke.
Si mtu wa mwanzo huyu, Msukuma.
Okay. Nani huyo Agnes?
Agnes yeye.
Sawa sawa.
Anasema Mwanike achana na anachana na watu, huwezi kufurahisha kila mtu. Isitoshe, ukiona mwanamke analia, ukifuatilia chanzo ni mwanamke mwenzio. Hivyo ni mwanamke mwenzie. Anasema hivyo basi liko jambo la kujifunza.
Hapo dili ni anasema kwamba hapo dili na Mungu wako tu, mengine yatafuata, waja sio watu wazuri. Agnes akaja akasema exactly. Akaongezwa tena kwa kuambiwa kwamba chukua hiyo na umuombe, anasema kwamba na umuombe sana Mungu wako, tenda na enenda sawasawa na mapenzi ya Mungu wako, kila kitu kitakuwa sawasawa. Mnamsema kwamba mnasemaga wanaume ndio wanaokwamisha maendeleo yenu. Sio kweli. Anayekwamisha maendeleo ya mwanamke ni mwanamke mwenzie, maana hataki mwanamke mwenzie afanikiwe. Na wewe anasema kwamba kwa mfano kwa mwanamke kwanza kwamba kwa wanawake wenzio ambao unawaona bora wakose wote kuliko mmoja atangulie juu yao, kwamba kuliko mmoja atangulie juu yao. Tuombe sana Mungu wetu jamani.
Kwa wanawake wapendani.
Wanawake wapendane, kwamba kila mmoja anataka awe juu na sio mmoja atangulie.
Ya mwenzie, kwamba mwanamke mwingine awazidi wenzake. Kwa hiyo inabidi bora kama anataka kututangulia huyu hapa hivi, bora tumshushe. Maana hatutaki atuzidi, baadaye aanze kusema kwamba mimi nyinyi mlikuwa wapi? Kwa wanawake wapendani wenyewe kwa wenyewe.
Wanawake alafu hiyo siku zote.
Mara nyingi sana yani mwanamke wa mwanamke, hata ikitokea umekamatwa patrol alafu na hata na mwanamke, alafu upo na mwanamke, yani lazima mtapewa kisago sana kwa sababu ya uwepo yule mwanamke.
Umejua sasa kwamba mimi nakupenda sana mama, waache waseme ndo ushakuwa mama mjengo. Agnes akaja akasema mimi nakupenda pia baby. Kwa sasa kwamba ndoa yake uvunje, alafu akupende. Mnafiki mkubwa wewe, kwendra na wewe utaachwa tu uone utamu wake. Agnes akaja akasema kwamba kashaniacha baby, ngoja aje kwako basi umpe vyote kama unaona mimi nafaidi.
Kwamba maanake watu wote wanajua kwamba Shilole ndo hampendi, anamfanyia mauzauza. Jamani.
Huyu hapa anasema kwamba hapo tayari Uchebe kasha kuacha tayari. Kwa sababu kwamba Kiki umefia wapi jamani? Kwa sababu kwamba Uchebe anakojoaga kitandani. Kwa sababu kwamba mwanamke anapendana na mwanaume tu basi.
Lakini nyewe wengine wote hakuna kitu kama hicho. Hakuna mwanaume mwanamke akampenda mwanamke mwenzie. Ule ushoga shoga ndio kwaga, hata kama ikitokea kwamba una rafiki yako ni wale mashoga, si shoga, shosti si nani, inakuwaga ni temporary, sio permanent. Hawanaga ushikaji wa kudumu hawa wanawake hawa. Hawanaga ushikaji wa kudumu, lakini sisi wanaume huwa tunadumu kwenye ushikaji.
Sasa kwamba uliona wanawake kwamba uliona kuna kwamba uliwahi kuona roho mbili zinakaa pamoja. Mimi najua mwili na roho ndo vinaweza kuwa na upendo kwa sababu mmoja akiwa dhaifu mmoja hutawala. Naona.
Kwamba hakuna roho mbili ambayo ishawahi kukaa sehemu moja. Moja ikiwa dhaifu, moja inatawala. Kwa kama ndio unaambiwa hata unakuta kuna zinapingana, kuna roho ya uzinzi na roho ya Mungu. Atakayeshindwa. Ukiona nafsi yako nataka nikafanye kitu fulani afu roho inakataa. Leo nataka niende kwa kunywa kidogo hata pombe nini nikapige, roho nyingine inakataa, manake atakayeshinda pale ndo atatawala.
Okay. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wambe bado hujasubscribe, kufanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.